Nitaenda na mifano mitatu kwenye ndoa ya dada Mwasiti, ila nitasema yangu ya moyoni. Mwenye kuelewa aelewe, mwenye kushiba na ashibe. Kwako mwandaaji wa sherehe Abubakar Adam. Vitabu vya dini vimeandika kuwa hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, ila huyo neno alikuwa ni Mungu. Ila Tanzania tuliletewa Chama kwenye soka. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 unasomeka kama ifuatavyo: Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi wa kufaana naye. Ila kwenye soka tuliletewa Clatous Chota Chama ili aje alikomboe na kulitangaza soka la Tanzania kimataifa, na hisi ni muda wake umefika, na sasa Ibenge katufanyia mbaya. Musini nipe ripoti ya huko. Mshauri wangu wa burudani na starehe Jabiri Shomvi mtaalam. Ripoti zinasema tangu huyo mwamba atue nchini, basi starehe kubwa ya vijana imekuwa ni soka. Ripoti zinasema matumizi ya viroba imepungua, pombe hazipandi sana, yeye wapo uwanjani. Watoto pia wamepunguza zile juisi kola, yeye ndiyo burudani yao. Kwanza mtaniwia radhi wanakamati, mniwie radhi wakwe na mashemeji zangu, na uniwie radhi MC wa shughuli hii Jailani Shabani, maana mmeniita sana. Nimefika japo kwa kuchelewa, mniwie radhi tu. Naitwa Almanus, mtoto wa kwanza wa mzee Mwasenga, natokea maporini Wasa Mbozi huko Songwe. Mniwie radhi kwa maana sijavaa suti, nilikosa muda wa kuipitia suti yangu kwa fundi kuja kushiriki harusi ya dada yangu, na mnajua fundi mkweli ni kinyozi tu, lakini si haba. Mwanakwetu nimevaa uzi wa timu yangu kwako dada yangu, na sasa umekuwa bwana huyo umepata, basi siye tushachukua mahari yetu nyumbani, tena sio kwenu, utarudi tu kutembea. Mwanakwetu wewe kwetu usipaite kwetu. Nakupa jina la Bernard Morrison, dada yangu awe wakili wa ndoa yako, simamia misingi yako. Ule mchepuko ukituma pesa kwa namba yako, wala usiutambue muamara, urudishe kama ulivyo, haukuhusu. Dada yangu, najua umekubali ndoa. Katika wanawake 22 wewe umechaguliwa, lakini wapo wengi kwenye mzunguko. Pambana kama Bernard Morrison, akiwa wako nyumbani ni wakwako huyo, akiwa nje huko ni wa kwenu huyo. Pambania namba. Nakupa jina la Clatous Chota Chama. Basi dada yangu, mwanamke kuringa na wewe ringa, mwanamke deka. Kuna muda akitaka ufunge wewe kataa, kuna muda kwenye mechi punguza mashambulizi. Akinuna muache haraka ya nini wakati mali yake? Si unamuona Clatous Chota Chama? Basi ringa na udeke, ndoa yako hiyo, mwamuzi ni wewe. Wakati watu wamemsusia Chama, yeye ndiye anafunga. Mwambie shemeji akisusa susa, basi wenzie wala kawe romantiki kama football ya Chama. Dada yangu, jina la mwisho ni Jonas Gerald Mkude, wengi wanapenda kumuita Nungunungu. Mwanaume unajua hasusiwi Mwasiti, akilala nje ya ndoa usidai taraka, akirudi mbandikie maji, akiomba msamaha mpepelee tu. Si umeona sisi Simba huyo Jonas kazunguka na karudi kaomba radhi, na juzi kaanza ndoa huko Moroko. Cha msingi ni uvumilivu tu dada yangu, ila kama utapigwa kwenye ndoa na ukachezewa rafu kama Tanzania Prisons, basi rudi nyumbani, wala kwenu hujaua. Pira biriani kwenye ndoa wala sio pira magimbi. Ndoa njema dada. MC Jailani, samahani nimekula muda wako. Mimi Mnyiha wa Songwe huko nyanda za juu kusini, Nongwa jadi yangu na mtaalamu Jabri Shomvi. Jina langu unaitwa Almanus Mwasenga, mwandishi na msimulizi wa makala hii. Unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Almanus. Asante.